Karibu kwenye kipindi chetu cha ndoto, na kama ilivyo kawaida, hii ni sehemu yetu ya sita kwenye mwendelezo wa tafasiri za ndoto na maana yake, yani ndoto ama njozi unazoota na maana yake. Tukizungumzia njozi ni nyingi, ndoto ni moja. Sasa inawezekana kwa usiku mmoja ukaota ndoto zaidi ya moja, na inawezekana unazikumbuka na zingine usizikumbuke, lakini kiukweli mara nyingi ndoto zinakuwa na tafasiri mbalimbali. Na leo tunataka tuzungumzie ndoto za aina mbili, yaani tunataka tuende kwenye ndoto zinazohusiana na mambo ya uchawi na ndoto zinazohusiana na mambo ya choo. Nadhani nitakuwa nimeeleka vizuri. Sasa hizi zote zinakuwa zina maana mbalimbali kama tunavyozungumzaga mara zote kwamba ndoto zinaleta ujumbe, na ujumbe wenyewe inawezekana ni ujumbe mkubwa, aidha wa mafanikio ama ya kuanguka ama matukio ya kwenye mji wenyewe. Sasa leo tunataka tuzungumzie ndoto zinazohusiana na mambo ya kurogwa ama kumwona mchawi au kumwona mwanga. Hiyo ni ishara ya udanganyifu ama kiburi. Yaani ndoto zinazohusiana kuona wachawi wachawi, hiyo ni maana ya ujeuri ama udanganyifu ama zinazohusiana na mambo hayo. Kwa hiyo ukiota umemwona mchawi, vile vile ni ishara ya kuamini ama matendo mabaya. Yaani kumwona mchawi kwenye ndoto, yani kuamini vitendo vibaya ama udanganyifu ama unaambatana pia na utapeli. Ukiota umemwona mchawi, maana yake aidha unaweza ukawa wewe unaweza ukadanganya, ama unaweza ukadanganywa, ama unaweza ukatapeliwa, au unaweza ukatapeli. Utapeli uko hivi kwamba ukizungumza swala la uongo alafu kapata kitu chochote kwa kuongea uongo, huo ni utapeli. Kuna watu wengine, kwa mfano mwanamke anaweza kuambia nitumie shilingi 5,000 ili nije, na ukimtumia baadaye anakuletea kielelezo kingine kwamba bahati mbaya nilikuwa nimefanya hivi. Huo ni utapeli. Kwa hiyo ukiota umemwona mchawi, aidha utatapeliwa au utatapeli. Ukimwona mchawi anakulenga na manati, yani anakupiga na manati, maana yake unaweza ukapata maumivu makali usiyoyatarajia. Unaweza ukapata maumivu makali aidha kutoka kwa adui, ama unaweza ukapata maumivu makali kutoka kwa ndugu yako, au unaweza ukapata maumivu makali kutoka kwa hasidi yako. Hasidi ni yule ambaye anakufanyia mambo mabaya. Kwa hiyo hiyo ni ishara yake ni hivyo. Lakini pia ukiona kundi la wanawake wabaya, yani kundi la wanawake wachawi kwenye ndoto, maana yake kwamba utafanya matendo mabaya ama utatendewa matendo mabaya, ama unaweza ukadanganywa au unaweza ukavurugiwa mipango yako mibaya. Lakini pia hata kwenye upande wa biashara, biashara zako inaweza zisiende sawa sawa. Maana yake kwamba kama unafanya biashara unaweza ukapata hasara. Kama una biashara za kusafiri, biashara hizo inaweza zikaharibika. Kama kuna biashara za aina ya umajimaji, biashara hizo zitaharibika. Na kama una biashara kavu, na biashara hiyo itakuwa ni ngumu kwa kipindi hiko. Lakini vile vile kama utaota umemuona mchawi eneo lako la nyumba, unajua unaweza ukaota unatoka ndani, ukiwa ndani unatoka nje, alafu kahisi ukawa kama unamuona mchawi. Hiyo ni ishara kwamba utapatwa na athari, utapatwa na maradhi, utapatwa na maradhi yanayohusiana na mambo ya kichwa, ama utapatwa na maradhi yanayohusiana na mambo ya mwili, kujisikia baridi na homa ya hapa na pale. Ukiota mchawi anaruka, yaani ukiota mchawi unamuona anaruka, maana yake kwamba utapoteza hela ama utapata hasara ama utakopwa na hautolipwa. Ukiota kundi la wachawi wakiwa uchi, ukiota kundi la wachawi wakiwa uchi, yani maana yake unaota umeona wachawi lakini bado unaona wako uchi, hiyo ni ishara ya kwamba utapata fedha utazitumia kwa njia usiyoijua. Utapata fedha utatumia kwa njia usiyoijua. Lakini pia ukiota wachawi wanakufukuza na unakokimbilia haukujui, hiyo ni ishara ya kwamba utapata fedha na fedha hizo utazitumia kwa njia ya magonjwa, aidha kumsaidia ndugu kutokana na magonjwa, ama kujisaidia mwenyewe kutokana na magonjwa, au mtoto wako au mumeo au mkeo kutokana na magonjwa yatakayotokana na ghafla. Hiyo ndiyo tafasiri yake. Lakini pia ukimuona mchawi anakuchungulia dirishani, yani ukoota Uko ndani lakini unahisi kwamba mchawi anakuchungulia dirishani, maana yake kwamba utapata kashfa ama utapewa maneno ya uongo au utasikia maneno ya uongo yanayokuhusu wewe. Hizo ndiyo tafasiri ya kumwona mchawi katika ndoto, na hiyo ndiyo maana yake. Sasa ziko na maana nyingi, kwa leo wacha tosheka na kipengele hicho, na inaamini kabisa kama utakuwa na mengine mengi, na hakika hautoweza kuacha kuniuliza na nitakujibu. Na kama una changamoto kama hizo, namna ya kuweza kuniuliza ama kuhitaji msaada zaidi, nipigie simu. Namba yangu unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nitakujibu kwa kile utakachoniuliza zinazohusiana na mambo ya uchawi. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote nipigie na hakika nitakusaidia. Bye bye.